Welcome back. This is the second part of the Underground Show with me, Jared Ombui.
And Bernard Okumu.
The first hour, we listened to great Kenyan hip-hop music. We also listened to an interview we had with Amuka Sasa of Rapholics, now based in Zurich. This second hour, at the half hour up, we'll listen to an interview with JB also of Rapholics. Okumu, something is happening about the Olympics. We are talking about Russia and the drug issue.
Mm-hmm.
There's something that came up this week whereby individual participants were saying, you know me, I don't mind to be tested so that I participate in this thing. Will this saga come to an end?
Yeah, but of course there was the banning of Russia from the Olympics by WADA, and then of course by the World Athletics Federation, the IAAF, which was, of course, IAAF has to sanction the banning by IOC and WADA. So it presented a question or a complexity in its own form, like if you're banning, if you're doing a blanket banning, right? Everyone else is banned from this country. So what happens? What happens to the athlete who's clean and maybe he's even taken part in 3 Olympics or 4 Olympics, and she's never or he's never been caught doping or taking shortcuts to succeed, you know?
Mm-hmm.
What happens to such athletes? Are they offered an olive branch? Do they stand a chance? Or what are the modalities? One way was, as an individual athlete, you can go and appeal your case and say, I'm Russian, but still I don't dope and I'm ready to be tested.
Mm-hmm.
But I see there are like 53 athletes.
Okay, I say when you're talking about 53 athletes, what if they are tested?
It's a huge number, which is not acceptable. Yeah.
Is that achievable to be done before the Olympics, the testing?
It's not achievable, because I mean, you Pimwad Leo, you give it a month before the results are out.
Oh, so technically what are you saying?
So for them,
Russia will not have athletes?
Russia might. I think the even the sports minister resigned, right?
No, you know you can resign because it's just mere allegation.
He resigned. So they were taking responsibility, and even they apologized to the International Federation.
Yeah, you can take responsibility. Yeah, aha, aha, I agree. You can do that as a country, but does it mean the 53 athletes?
Yes, yes. Mm-hmm. They don't stand a chance. Actually, in essence, what I'm saying is, after the apologies, after the stepping down of the minister, the apologies from the state, and Vladimir Putin finally saying, you know what, this what happened, it is advisable for the athletes to relax and let the Olympics pass, which is, it's just telling me don't go to the microphone.
Okay, let's
This hip-hop thing is not good. I'll feel bad about it.
okay. Okay, let's tie Olympics, drugs, and hip hop a bit. When you're talking about hip hop and drugs, is it an issue?
Hip-hop and drugs, music and drugs, man, it's an issue. I remember, and there are some athletes, there are some musicians who've gone on to get inspiration from people like Kurt Cobain. Yeah. Kurt Cobain says it's better to burn and crash than fade away. And how do you burn and crash? How do you burn and crash, you know?
Okay, I get you, man. I get you. I get you.
Yeah. And at the same time, we always try to justify our demons. We always say that at our peak, or guys who are in arts industry at their peak, they always have demons that always burn in them.
Mm-hmm.
You know how they burn you and how you take care of them, it's your own issue.
Mm. It's your own issue.
Yeah.
If you're joining us, this is The Underground with me, Jared Ombui.
And Bernard Okumu.
Now we need to listen to a song by Boy Country. It's called Adrenaline Rush. It will be followed by Judge and the late Tash. Rest in peace. The song is Hapa Hapa.
Mm-hmm.
Let's listen to the songs.
Big boy, big boy. Ben na kusalute ndani ya fane. Yeah. Mouth ikianza kuspit, bitch please watch yourself. Feel the adrenaline rush, you gon' crack yourself. They thought that we would die broke, had to laugh at that joke. Young, gifted and black, we using that to get Joe. Politics don't live around here, most of them all about the cheap talk. Empty promises while time be going tick-tock. Got to get it in any way, I'm ready to squeeze my hammer if shit go astray. Beast my nigga and I kinda like the game. Arab chips, Arab money, Mount Kenya blunts. Big truck, big guns, die hard fans. You sold your soul to the devil, I left mine to God. Your whole squad don't bang your shit cause they know you's a fraud. In other words, you's a phony. Street codes, manze haujui any.
I'm a heavyweight, check the weight I push. Hakuna kubonga mob, my message zofungwa kwa madush. Kwa keja hakukosi mzinga na kakush. Fuck that presidents na dai kumada bush. Wadhi wengi wanatafuta swag mzee, mi nakuja nikidunda mzee. Watch your head man, it's a thin line between love and hate. I'm a player, I don't hate, but there's a thin line between my gun and your face. I might skate on top of your brains on the floor. I might put your cops on my farm as the scarecrow. This nigga so soft, nadai kudance kwa club. Tuko kwa nod your head session, kuna meza imechrome yako imekauka ka umezi, go home, I'm balling. Usitegemee crew yako homie, juu tukitaja mrende 15 aside haitoshi kwa hii ngori, tunavunja hadi maref kwa hii story na kupiga conscience cause you trying to con me. Watch palo na point hizo vidole, you don't know me. I'm motivated by big cats, so kawe ni small fish, baki chini ya maji. S na majoka kwa hizi kadi, nikizitoa utabaki fucked up. In other words, itakani kama umepigwa maji. Mjahidin na Arafat kaki kwenye Sahara, TDI Defender, silaha ndani ya caravan, transform to an autobot nikitaka man kangori naikuja na idai tu vihadhara jia. Acha nipumue kwanza mzee. Hamkujua itakam like this. Hawezi taka beef kwa hii story. Mi ndio chef naandalia maveggies, I'm sorry. Kimathi aliwashoini town, so kauniamini uliza E40. Hakuna bakshish kwa beat, tunalamba hadi vidole, vunja mifupa kama meno bado iko. Niko na appetite ya mkonde, hustler, naweza ingiza ndovu kwa kipori, madara naweza kill beat bila chorus. Handsome nigga unaweza chukua Kodak, kobis ya faster nazicheza by order. Vitu za uvivu weka kando, si need gun holster, bla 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 ndio slogan, ching chong kwa yeng ndio promoter. Tia naweza ona future jomogoka, fire flames pita, naweza kuwachoma full stop kwa game na bado sijatoka, bado sijachoka, bado ni mzigo na ibeba kama soja psycho stoka na shoka, ameingia premises kwa chota sofrota bakora inatoa ukapi man, nimetoka clan ya maninja man, ukivuka mpaka tuna end kukuinja man.
Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio inafaa.
Hapa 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 mina chana, hapa hapa mina tema, hapa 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 ndio inafaa.
Hapa hapa. Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio inafaa.
Hapa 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 mina chana, hapa hapa mina tema, hapa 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 ndio inafaa.
Hapa hapa. Hawa marapa kwa mbioni, ukicheki wako hapa hapa, utazunguka kila mahali kisha rudi hapa hapa. Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa hapa. Hapa ndo mimi na grab, utadhani mzungu kisha hapa ni full moon, ka kila mtu ni star, ukimtafuta utanipata hapa hapa. Jukwaa nimejiami na mistari wanapigwa butwa. Ha, hapa hapa kuna shida na raha, hapa hapa tuko rada, tuwezi pitwa na idhaa. Hapa itabidi umakinike kajo, hapa hapa kina go, yani tangu before hapa unagezwa kichungi kachirongi nikifyatua mistari na kulipua. Hapa mimi nachambua mahaters wanaugua, hapa hapa natambua kama kitu ni real, hapa hapa tuna feel, na kama kitu si real, hapa hapa tuna kill for real. Ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio inafaa.
Hapa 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 mina chana, hapa hapa mina tema, hapa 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 ndio inafaa.
Hapa hapa. Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio inafaa.
Hapa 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 mina chana, hapa hapa mina tema, hapa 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 ndio inafaa.
Hapa hapa.
Na seti kuni lean back kama lebo ya kapa, nikidedi ndafufuka maisha tisa kapaka. Hapa hapa ni tash, hapa nakuja na judge, hapa ni love na hapa ndio utapata magraj. Zero grazing wamedozwa wanadai massage, na mistari zimelala kama lori garage. Hapa na chana kisha natema kwa kile verse, mistari zinanitoka napiga makile pass ha za kuboresha sanaa, fungua macho kama kawa, elimisha mitaa. Hakuna kipya chini ya jua, hata dalili ya mvua, hata dalili ya mvua. Washajipiga vifua, ni hapa hapa watarudi after kupiga matua. Shajituma kabarua, woni zaidi ya pua, na kakinuka wezi nusa ka viatu wamevua. Tushaitibu kwenye kichwa kani nyaru chambua.
Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio inafaa.
Hapa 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 mina chana, hapa hapa mina tema, hapa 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 ndio inafaa.
Hapa hapa. Mchezo ilianzia hapa, nitaishia hapa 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 ndio
Hapa hapa
Mbio za sakafuni uishi ukizimwa kwa mfani.
Na hapa hapa ndio kingoni, wacha pupa mlangoni.
Hapo unapigwa na mistari hadi uchukue P3.
Mistari mimi nazitema, wote dhani G3.
Hapa hapa utasifika, hapa hapa ndo utaibika.
Hapa hapa huwezi zika juu hapa ndo funzo kuisha.
Hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa, hapa hapa ndo inafaa.
Hapa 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 ndio inafaa.
Yeah. Ni hapa hapa tu, unajua. Tenda kila mahali utarudi hapa.
Welcome back. That's the song called Hapa Hapa by Judge and the late Tash Okumu, your word?
Commendable burial from hip-hop fraternity in Ruiru, and may Tash rest in peace.
Rest in peace.
Yeah.
I mean, it was actually good to see all hip-hoppers, or majority of them, attending this funeral. And I think this will be extended to anyone who faces any challenge, so that we grow together within and even actually outside the game. Okumu, something else that also happened this week, we're talking about Melania Trump, you know, the wife, the third wife to American billionaire, you know,
Mm-hmm. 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 Uh-huh. The grumpy Trump. Yeah.
plagiarizing Michelle Obama's speech made in 2008.
Well,
What do you make of this? I mean, I thought Trump is this guy who's thorough, you know?
okay, for me, Jared, I think I'm a conspiracy theorist. You know, I just don't believe that Melania went on stage.
Okay, go ahead.
She got this paper, went and read it, you know, to a crowd in a delegates convention, not knowing, totally not knowing that it was read in 2008 for the first time.
What do you think she wanted to achieve?
To create hype around. Of course, Trump's candidacy has been all about hype. You know, no serious leader out here thinks he'll sit with Trump and discussing about bilateral ties or talks.
But you know what? You know, surprises are...
And he's gotten into Kenyan nerves too, you know.
No.
Yeah, yeah, true.
Surprises happen on earth. It was just the other day.
Portugal won the Euro.
Yeah.
You know, they had, I mean, I'll restrain my words, but what their type of football could not rank among, I mean, they could not rank even in the whole tournament, but they went on and won the trophy for the first time in 45 years in their history.
Yeah. Yeah, so don't be surprised if Donald Trump becomes the next U.S.
So, yeah, sure. I'm aware, yeah.
President. Okay, but anyway, the whole point here is, I mean, it's wrong to plagiarize, and it's good when you're original.
Mm-hmm.
And also this will tie it with hip-hop.
Mm-hmm.
I mean, it's good for MCs to be original, you know, don't copy lines, and also don't copy-paste your lines to other songs.
True. True. Vina,
I mean, try, sit down, think through, and come up with a good one.
what Professor J says, vina vya tafsiri, you know, like you go online, search lyrics and they make so much sense, you know.
Yeah.
Like I grew up on the crime side, you sampling some Wu-Tang and then una translate to, una tafsiri tu, unaandika niligrow up on the crime side, you know.
Unatafsiri, sio? Uh-huh.
Anyway, that's what people used to do when they were just starting up many, many years ago.
Yeah.
But as you grow, you cut your own niche and get your own style and move on. But Trump and Melania, I think it serves some other purpose peculiar to our knowing.
Yeah, and move on. Yes, yes.
Right?
Listener, if you're joining us, remember you can find us on Facebook. In case you have any comments to make, in line with what you're actually talking about in this show, remember you can post your comments on our Facebook fan page. That is the Underground KE, DA Underground KE. Find us on Twitter.
At the Underground KE.
You can also email your songs to us. The email is?
KBC Hiphop at gmail.com.
Yeah, let's listen to R.I.C. The song is Zoom Zoom. It will be followed by MC Mutant, Wakamba Wawili, and Ndocha. The song is called Safari.
Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme. Siku kuma chizi wangu lazima tuwe njwe. Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme. Siku kuma chizi wangu lazima tuwe njwe.
Yeah. Na cruise 220 mshikaji kwenye lane, ni hip hop boss mshikaji, usini blame. Na come nayo reason mshikaji, sio fame. Na kumake so happy, cheki how my damn. Right now mchizi I'm going insane, stimulated brain, Kaya blessing the bang. Zengetang, renge degedeng, natania tu mshikaji, si kwamba ndo insane.
Hili biti mshikaji lafanya nicheke, kuwa ridho klabu mshikaji usilegee, smile ya nguru somjua isifanye upotee. Kumbuka street kuna kamchele, fahamu zipotee, madada washerekee, shada za mama waletee, tutifue ile baa kisha turegelee, hatupumziki.
Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme siku kuma chizi wangu lazima tuenjoy. Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme siku kuma chizi wangu lazima tuenjoy.
Unipe pesa gangsta ngulu nami nsambaze uhuni wangeli na vina ndio nitangaze tana kali kali nikitema tu bila mate mizuka ikupate kisha bongo likamate mafunzo lotumiwa na mababu niwapashe jinsi ya kutenda wanadamu kila pande elimu mitaani kila buntu muipate sukuma nguruma inatisha ikamate one love. Tangu enzi hizo tulipotembeleana wakati wa likizo, hatukujali matumizi, ufisadi haukuwa tatizo, lakini one love tutatuboa shida hizo. Hizi ndizo ziitwazo hip hop. Ukihisi tingisiko basi wewe ni hip hop. Hili singo lifanye lako jingo, kisha ufaidike na ujumbe mzito.
Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme siku kuma chizi wangu lazima tuenjoy. Zoom, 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 zabadu, zabadu. Rukeni juu nyinyi nyote, cheze ngoma mpaka che. Rusheni mikono juu, kila mtu seme siku kuma chizi wangu lazima tuenjoy.
Yeah. Sometimes uranda mitaani, mida ya sambaya, freestyling isla downtown, mida ya sambaya, ujumbe kivyovyote brother man bora sambaya. Hip hop inaofunza hii jamii sio tabia mbaya. Jamii nikikosoa mshikaji wangu sinekero mbaya, uwepo wangu duniani tekeleza, sionei haya, natema ile mbaya, na unajua miwe masani malindwa pande zote, mwana wa Zion natoa fire, kuna kujishukia kicha wangu masaa haya. Jamini kwanza wewe ndo ujitose kwenye haya mawimbi yanayovuma na kunguruma ki hellfire, budo usicheki nyuma, fanikisha ustay alive. Sijaramba sijajigamba, ni lyrics na sambaza MCs na marapa nikishangaza skills na intellect kwa producers ni mwangaza, mnipate kwenye stage, mshikaji wangu ni bonanza. Yeah, tuko na K-Dog kama kawa ama vipi? Funkis, yeah, ya MVI, yeah. Chizi wangu ama vipi? Machizeni wote yani, akina Vigeti, kina Chizen Brain ama vipi? Tumetoa hip hop mbali mazee. Hip hop, hip hop. Hip hop, hip hop.
Tulia kiasi. Mwenzangu, si mapenzi natoroka ama shida ya pesa, ni maisha imenichosha na mingi presha ziko kando katikati na ndani kwangu, nyumbani kwangu nitarudi sikatai. Nitarudi kwa sabai, bye bye ndo niliacha nimenena kwa mama, rafiki pia na maadui. Siku ya kurudi ndio mimi, hata sitambui, hata sichagui, hata sijui. Bye bye ni kwa ya kuonana, Maulana nilitoka kama jana, kwa maana nimechoka kubishana na kazana ili mimi nitoboe. Tafadhali unitoe kwa zinaa na bidhaa zinafanya nikohoe. Mungu wangu niokoe, tabu zangu na uzitoe kwa silaha na bidhaa zinafanya nikojoe. Hizi tabu za maisha.
Oya, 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 dereva mazee, dereva, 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 simamisha gari nikojoe mazee, simamisha gari.
Naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi. Naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi.
Yeah. Niko tamaki nyuma na cheki maram, labda ntajipata boda na manga destination Dar es Salaam. Pakupumzika kabra ndo nasaka, msiulize nimemwachaje Sara, mwanangu atatunzwa na sister na madha, ni wishini ya Rabi salama. Mazee. Mbele naenda kuwa mgeni, niko shughuli za kusaka mapeni, nyuma nikicheki nimefuatwa na madeni. Masela. Nimewakosea lakini tafadhali subirini, poleni nimezima simu, nimechoshwa na routine, nimechoshwa na maisha ya hili jiji.
Haibadiliki.
Kwa mtaa ya wasee wamekula chumvi, hadi wakikuja kuomba chumvi wapate uko bafu wanaenda na TV.
Nimechoshwa na maisha ya mtume kuishi kama mtumwa, niko mbioni kaa Tergat, sina time ya kupumua.
Whoa, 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 yeah. Ta da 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 da, yeah.
Dereva, simamisha ukifika kwa Alfred Mutua. Wasiata.
Whoa, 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 sirudi nyumbani tena. Whoa, whoa, naenda safari ya mbali sana, naenda safari, sijui lini, sijui lini, naenda safari ya mbali sana,
Oya, oya, usiniache. Ya, oya, konda, konda, usiniache mazee.
sijui lini nitarudi.
Oya, ngoja. Oya.
Yeah.
Hebu nipishe hapo nikae.
Whoa, whoa, yeah.
Harakisha bana.
Ni pesa ngapi by the way?
Whoa, whoa, whoa,
2000.
Okay, sawa.
whoa, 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 yeah.
Yeah.
Whoa, whoa, yeah, yeah.
Yeah. Najua nilikotoka mi sijui niendako, kule niendako sipajui mi mwenzako. Roho mkononi kutafuta kisicho chako, imani ndani ya Mola na shukuru siko kwako, niko huru kuhangaika kutafutia mwanangu, kurudia si kwangu, natafuta kilicho changu, ndio muda imefika mi kutoka kwa babangu, siwezi kusahau na shukuru pia mamangu. Asante kwa malezi, asante kwa mapenzi, pole kwa ushenzi, pole kwa machozi. Kila muda nilifanya ukalia, kunikanya nekenia, niwe ndume kuvumilia, paka tume kutunia. Acha nende nitalipia kila wema ulinifanyia, siwezi bana kunyimia. Niko sure nitarudi, ilikuwa sina budi, ili mradi nitafute niweze lipia pia kodi.
Natafuta
Tukifika, oya dere, tafadhali mazee, si utaniambia mazee, mi mgeni huko bwana ama.
naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi, naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi, naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi, naenda safari ya mbali sana, sijui lini mwenzako nitarudi, sijui lini nitarudi, yeah. Sijui lini nitarudi, yeah. Sijui lini nitarudi, naenda safari.
Welcome back. That's the song called Safari by MC Mutant, Wakamba Wawili and Ndocha. This is The Underground with me, Jared Ombui.
And Bernard Okumu.
This time, actually, we'll just be talking about an issue that has been happening in the US and also in Kenya. We'll tie it. Here is the issue about Black Lives Matter. There have been some killings in the US. And also we tie it with what is happening in Kenya. More people are coming out to say, you know what, police killed so-and-so and so-and-so. I've never seen the body, blah, blah, blah. How do we discuss police and violence or police and crime?
But yeah, back here we call it extrajudicial killing.
Killings.
Yeah, we got some funky word for it.
Funky British words.
Funky British word for it. But in the US, it's total violence against a certain race, you know.
Mm-hmm.
It's an attack on a race, and it's part of the racial prejudice that the guys who fought for civil rights, you know, back in 1960s, they'll be afraid to wake up. They'll be turning in their graves right now if they heard that still blacks are being killed in broad daylight, you know. And one sticking point that came out was, of course, there's been an online petition that has gathered almost 100,000 signatures. This petition wants the federal government to declare Black Lives Matter. Of course, it is a movement right now, registered, an activist movement, to be declared a terrorist group, you know.
Mm-hmm.
And terrorism, of course, the U.S., the White House had to respond saying that we don't understand, we cannot give formal request, formal answer to your request. You know, we cannot just declare Black Lives Matter a terrorist organization. So it's still at that.
Mm-hmm.
But of course, the killing of 7 police officers by snipers wasn't a good thing, and just escalates the whole debate to another level.
No, it was wrong. Yeah. The whole debate.
Yes.
Yeah. But also when we bring it back at home, I mean, the issue of disappearances, senseless killings and so on.
How does it augur well, or does it augur well with the general population, and is this also replicated across Africa?
Of course, we've seen disappearances in the past. We've seen assassinations. We've seen outright political killings or jailing of various political activists or politicians or people who tend to be opposing the system or not just not good in good terms with the system. Or I mean, the killing of Willie Kimani. We've seen, of course, this judicial process that's in the cases, the courts, and the police officers, or now a few suspects are in court. But does it end there? How do we just talk about it? Of course, there was a whole calling by people to have the IG take responsibility for the same. But has it happened?
It hasn't happened.
As a country, we always sweep it under the rug and we just forget it, move on to Ababu Namwamba stories, na siasa, you know,
Forget about it. And siasa and so on. Okay, listener, if you're joining us, this is The Underground with me, Jared Ombui.
and Bernard Okumu.
We need to go for a break. We listen to Chizen Brain. The song is Nitarudi. Okumu likes this song.
Very much, man. Very much. Very much.
It will be followed by RawBarz Wenyeji. The song is Nazidi.
Naenda nitarudi, natafuta na juhudi, naelewa utakuwa lonely, usilie nitarudi, imenibidi sina budi. Naelewa utakuwa lonely, naenda nitarudi, natafuta na juhudi, naelewa utakuwa lonely, usilie nitarudi, imenibidi sina budi. Naelewa utakuwa lonely, naenda nitarudi, natafuta na juhudi, naelewa utakuwa lonely, usilie nitarudi, imenibidi sina budi. Naelewa utakuwa lonely,
Kinacho nifanya mimi kwenda ni kile tu, si chingine bali vile tu, kosa kuitimiza ahadi yetu kabla sijafikisha uzee, nadhani mimi nitakwenda. Tumeishi kama ndugu, mema umenifanyia, moyo wako wenye ni ya pindo lako vuguvugu, pamoja tuko pande zote, kulia na kushoto, kiuke double O, hakuna vurugu. Usidhanie eti mimi sana kukimbia, ni vile nashindwa ni kipi nitakufanyia. Naelewa itakuwa vigumu kidogo kuelewa, kidogo kuelewa.
naelewa utakuwa lonely, naenda nitarudi,
Ningoje tu na nisi nyingi siku mimi nitarudi tena nyumbani nani iweke fresh ile souvenir. Sisi wenyewe fani mavazi ya kupambanya na ndani ya fani Kenya pesa ndio ngumu kusakanya. Ha, si unaelewa? Nadhani break yangu ya kwanza itakuwa Tanzania.
naenda nitarudi, natafuta na juhudi, naelewa utakuwa lonely, usilie nitarudi, imenibidi sina budi. Naelewa utakuwa lonely,
Sikimbii responsibility nani haki ya nani na feel guilty kwa maana kwenda misi jui kama ntabati ndoto zangu zitakatika. So you see, acha kuwaza vibaya, bado nitarudi tu usi jali jali, ipo siku mimi najua noti itakubali, nipatie mfuko wangu tafadhali. So mimi nasonga, mimi nasonga, mawazo kadha kwenye kichwa mimi yananigonga kama utavumi, kama utavumi, yani sijasikia uvumi. Tekea kipande changu cha moyo, nadhani we utaniwekea alama iliyoko ndani ya moyo
nitarudi.
haiwezi potea.
Street bado ni mbaya, si
Wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since 95 tunafunza inavyofaa.
Mau Mau wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since way back nazidi funza inavyofaa.
Most notorious kama Christopher Wallace.
Kama fish na Victoria niko bampa na wallet. Stack shilling history new janja na wale. Nite product ya Dandora mapanga masare. Tochane bila contact juu ya mambanga wakare. Kawesti bila focus na wajaja dingware. Kujiwest mshiho kaka Kirinyaga na pale. Tupo na west ya mshimhot kafta mathia kibare. Sometimes
Life ni funny maru kwa majani.
kwa lami Ferrari, kesho una pari. Ukishindwa na kuku kuna nadae kavu gali. Unapoignore hiyo bed ye hana nyumbani. Na nikumbusha zamani tuki-aim kamari. Kutoka Kuba conflict hadi kwa maclassics, kutoka base backstreet hadi kwa maclasses, kutoka same streets hadi kwa dub chances, kufunza house street kids hadi na rap yes.
Mau Mau wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since 95 tunafunza inavyofaa.
Mau Mau wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since way back nazidi funza inavyofaa.
My back against the wall, Jenny first life.
Future kwa pande ya pili ya kioo na trust life. Kilo kadhaa za CD mwenyeji na trust rhymes. Kawe ni hero flani cancel illicit read signs. Cause hip hop ilianza ka illicit tukaisaf ka wine. Au mjengo hardship RIP walioga kwa mine. Si umwagalika kwa cloud nezona smile. Wakituona ka retard but history anaeka kwa file. Future dot and sun mizizi kuspread ka Nile. Hii ni leo leo saina ya dress na style. Ka pori shori wako kwa hairdresser design. Na paint ka Picasso masterpiece.
Kimziki.
Wakati economy imechapa ghetto same chapter. Bila taa laughter mamao ni different breed. Parliament tuku starter sijai atawa feel. Ilibidi connection juu ya generation. Winter euro summer shillings.
Mau Mau wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since 95 tunafunza inavyofaa.
Mau Mau wakitoka system
53 under 3 millennium still.
Wamededi ama wana keep it real.
Since way back nazidi funza inavyofaa. Yeah, kila kiu si ya chai, kila view si fly.
Welcome back. That's RawBarz Wenyeji. The song is Nazidi. Before that, you listened to Chizen Brain. The song was Nitarudi. This is The Underground with me, Jared Ombui.
And Bernard Okumu.
In case you have any comments to make, find us on Facebook. Our fan page is The Underground KE. Find us on Twitter
At the Underground KE, or you can still send your music to kbchiphop@gmail.com.
For now, we go for the interview with JB of Rapholics. Okay, this is The Underground with me, Jared Ombui. Today we are speaking to JB of Rapholics. Welcome to the studio.
Thank you, man.
Umelei sana, nataka nipate sauti yako vizuri, eh?
Sure.
Yeah, welcome to the studio.
Asante.
Haya, tuongelee Rapholics bana. Hii ni kikundi ambacho tulisikia miaka zile za kitambo, alafu ikaja ikafifia.
Not really kufifia kama tulivyosema hapo mbeleni, yani kidogo watu ilibidi wajukumike, lakini Rapholics is still standing strong and we are back in effect yani.
Yeah, you're back in effect. Niliona ilikuwa ni wapi pale? British Council. Alafu nikaona kwa mitaa ya Harithuku around National Theatre mara mbili mara tatu.
Kabisa. Kabisa. Wewe wajua.
Yeah. Haya, tusonge mbele. Tuelezee we JB, mziki umeanza mwaka gani? Sana sana hip hop.
Well, my life for hip hop music started from way back. Naweza sema like 15 16 years back, because early 90s mimi nilikuwa nishaanza kurap, na back then ilikuwa ile habit kwamba tuna rap ngoma za watu ambao washafanya, as in some foreign artists from majuu, ile design ya play record play record, ukiandika tu rhymes then una rap hiyo.
Unarudia hiyo hiyo.
So hiyo sana nimeuza sana sura nikiwa primary na hiyo design.
Primary,
So by so doing kafika tu time sasa nikajiperfect kwamba naweza nika come up na kitu yangu, nikaicompose, nikajirecord hivyo hivyo, nika release kabisa.
Basi ukamaliza kazi. Haya, ulikuwa unajulikana vipi before uwe JB na before uingie kwenye Rapholics?
Well, Yani sasa kama kwa Rapholics nijipata tu, hata hiyo jina JB pia ni nickname because that's not my real name, yani it doesn't appear anywhere in my official documents.
Ni nickname, eh? Haya majina ya serikali ni yapi?
Well, I'm Hillary. Yeah. So JB ilitokea tu vile tu mtu anayozoea tu kukutag ikawa ni hiyo hiyo. So kila mtu ni akimeet na wewe akisikia uitwa JB bas ana stick na hiyo jina inakuwa ni hivyo hivyo.
Rapholics imeanzia wapi? Nilikuwa nimeongea na Amuka Sasa lakini hakutupa a few things.
Yeah. Rapholics imeanzia mbali. Rapholics pia ikatokea ni kama nickname, hata si jina tulijipatia sisi. Jamaa walitubrand ikashika hivyo hivyo tu.
Ikashika wapi huko?
So by then ni Mombasa tu. By then kulikuwa na ile group ya kina DJ Pinie, Scratchaholics nini.
Oh, umelelewa Mombasa, eh?
So sisi tulikuwa come up na yetu Rapaholics.
Rapaholics.
Alafu funny enough ikatokea sasa ni unique kwamba hakuna mtu ashaitumia hiyo nini, so people knew us through that name.
Tunaongelea mwaka gani?
Hapo late 90s. Let's talk of 98 kwenda 2000 hapo.
Late 90s, eh?
Hapo ndo tushamaliza ma high school nini, so tuko free kufanya chochote kile tunataka.
Sasa kama Rapholics, track gani mlifanya ya kwanza? Niliongea na Amuka Sasa akaniambia different track. Mi nataka uchane, unikumbushe mistari hiyo ya kitambo.
Hiyo ya kitambo yale alikupatia kora, sasa labda mimi nipige verse yangu. Lakini kama imenitoka pia kwa mbali yani do.
Rusha tu mistari yoyote basi tusikie.
Inakuwaga. Sasa kutoka kwa hiyo hiyo tu dunia ama labda mengine mengine tu.
Yoyote, yoyote, yoyote.
Like those tappy, back in your mind, going back as up time, like when you used to cut and had to go to the back of the line. Look back and you find tracks to make you relax and prime. You're up in a back in a nine when you be lacking divine inspiration. Talking of topics, a conversation, while I drop it in the pocket, 'cause hip-hop's my occupation. I do it remarkably, sparkly, if possibly you can follow me. Tuck it to your cheek. Utilize your spiritual faculty accurately. Use your memory to help you see clearly and get it back to me. Actually, nothing's new under the sun, so well I be stressing me. My remedy, bringing back sweet memories.
Okay. Unagonga kwa Kiingereza, lakini watu wengi wanasema mbona tufanye hip hop yetu kwa Kiingereza?
Yani
Mbona tusijivunie lugha zetu za kawaida hizi, lugha za mama, Kiswahili, eh?
hizo tayari tushajivunia kitu yuko sasa tunaenda international. Unajua
International unamaanisha nini?
wengine wakiongea international mnaongea international. Sitaki kujirestrict tu pale pamoja, unaona eh?
Actually, you are coining your own words, eh?
Kwa nini?
Outernational.
Outernational.
Yeah, you're actually coining your words.
Well, they call it international, I call it outernational.
Outernational.
Nataka ni reach watu wote yani. Unaona, cause kuna mtu mwingine haelewi English pahali na hayuko within the vicinity. Unaona?
Aya, Rapholics basi mlipokuwa pamoja nilielezewa kwamba mlikuwa wajamaa watano, lakini wewe tunaongelea Amuka Sasa na JB ambaye ni wewe ndio mlikuwa serious kwa muda kiasi. Ulipokuja Nairobi wewe sasa ulirekodi nyimbo zipi ama mziki ulikoma?
Nilipokuja Nairobi nilirekodi kama mixtape ya ngoma 14, different artists. Amuka hakuwa by then, na ilikuwa tu ni home studio pia, haikuwa si ati serious business vile, but ni kitu worth listening, naona? Hiyo ilikuwa inaitwa The Collection.
The Collection. Mwaka gani?
Huu mwaka wa 2012.
2012.
Yeah.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa nikawa nikaenda Mombasa pia tukufanya na NJE ma singles. Na so far sijakuwa affiliated na studio nyingine yote ile. So from ufuoni tu ikawa sasa ni home studios. I worked from home.
Home studios. Kama unasema home studios, basi ilimaanisha you focused on production yourself and beat making, or you just got beats and dropped your lines?
Yeah. I got beats and added stuff onto that beat. Ikae sasa original, ikae kitu nyingine, cause vile usemaga kutoka kitambo, music comes from music. So it's like a sample beats from abroad and all that. Come up with something new, lace my vocals, hivyo hivyo tu.
Okay, listener, if you're joining us today, we are speaking to JB. He's actually a member of Rapholics. I don't know how many of you remember that group. Earlier, we spoke to Amuka Sasa, and now we're speaking to JB. We listened to this song. It's titled Daily Bread. When we come back, I'll be picking your comments. Remember, you can post them on our Facebook fan page. That is The Underground KE. In other words, facebook.com forward slash DA Underground KE. Find us on Twitter. Our handle is at The Underground KE. Now that's DA Underground KE.
This is what I am, what makes me, what motivates me lately. I've been asking myself that exact same question. I stand alone in my own section. No glamour and no chains and no fame. It's so strange, it feels like things never gonna change. I write bars with beats banging out on the background and down now. Thoughts of losing, moving from home to parts unknown, unfamiliar chances, advances, you went far between. Success is hardly seen, an object hardly gained. It's not a game, I know this. Hate show
Before my home team, I still maintain my focus. Yo, I'm not gonna blow my time. I know there's plenty of dough to earn. Check it, I fall into the category of authentic. Respect when on stage, even more when I'm above it. No matter the subject material, the main lyrical, there's a certain call that brothers are there to. Most of them don't, they won't get time out. Let me get mine and I'm out, nothing to whine about. Soon as I hit the record button, you witness the difference between slacking off and working towards something.
I do it for my daily bread, you see. It's not a game, niggas do it for fame. Better be serious, the game is so dangerous. Watch what you say, it's gonna come back your way. I do it for my daily bread, you see. It's not a game, niggas do it for fame. Better be serious, the game is so dangerous. Watch what you say, it's gonna come back your way.
Ulipokuja na matani jukwani mi sikucheka, ulipokuja na matusi maskani sikuudhika, na pale ulipojishasha nyumbani sikukereka, ulipoanza sikika angani sikubabaika, hukujua nimekutega, hukujua nimekuweka, hukujua kuna tsunami ya mistari inachemka haijapasi. Umemea kiburi kama nyasi kwenye hichi kiwanja, umeshakosa nafasi. Nimekuja kukufyeka, chimba mizizi yako yote, nishike mateka, mbegu zitatoweka, nikushone mdomo tuone kama utacheka. Nikukwaruze kila kitu shingoni, kila kitu mkononi na kila kitu mfukoni, na mwisho nikukwaruze kila neno mdomoni. Mjinga, uliambiwa mwanamme ni nguvuze, mimi nakutamkia msanii ni mdomoze. Kama ushasikika hapo basi umefika, we utanyamazika, masikio yatazibika, na kama ushasifika hapa utaibika. Hakika nimekufunika, yani nimewajibika.
I do it for my daily bread, you see. It's not a game, niggas do it for fame. Better be serious, the game is so dangerous. Watch what you say, it's gonna come back your way.
Yeah.
I do it for my daily bread, you see.
Aha.
It's not a game, niggas do it for fame.
Aha.
Better be serious, the game is so dangerous.
Skiza.
Watch what you say, it's gonna come back your way.
Sihitaji jojo ndo niwe na amani. I see light niendako juu nilikotoka ni mbali. Hustle so big inashika mpaka dari kama si biashara. Change topic tafadhali. Tumejaribu sana mpaka mita ikakubali. Bado nishike mamita nibadilishe hii hali. Sina pupa kafali, lazima nijijali. Nikishika ema sina meditate na hii mistari. Baada ya kula nabeba paka sahani, lazima niweke shipa, we ifikirie kindani. I had dreams za kuwa kake ishaka na wakile beats bila mashaka, inahitaji maujanja mzee ya kuwa umejipanga. Wanaita miujiza, vile bado napanda, vile bado nasaka, vile bado nazimada traka mahizi na sipendi masanga, lakini kuja vibaya mbaya, siogopi lawama. Vision so far walidhani nina mabawa, swimming with the sharks imekuwa mambo ya kawa, kisha nasonga na acha stock zikipanda katawa.
I do it for my daily bread, you see. It's not a game, niggas do it for fame. Better be serious, the game is so dangerous. Watch what you say, it's gonna come back your way. I do it for my daily bread, you see. It's not a game, niggas do it for fame. Better be serious, the game is so dangerous.
Welcome back. That's Daily Bread, actually done by JB, a member of Rapholics, and we'll be talking about this group, which was originally based in Mombasa. They disintegrated, but the group is finally coming back. I hope so. JB will be telling us more about that. If you want to be part of this, find us on Facebook. Our fan page is The Underground KE. Our Twitter handle is @TheUndergroundKE. Jay, Rapholics is coming back, or we forget it?
Definitely, Rapholics has always been there and it will be there for life, man.
So what are you guys thinking about as a joint group? What are you thinking of doing?
Well, we are thinking of coming up with a comeback album. We are yet to conclude tujue ni studio gani tutajiaffiliate nayo. At the same time pia work on videos, various projects hapa na hapa za kusupport community, hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Sasa kwa hii miaka yote Rapholics ikikuja pamoja, mtakuwa mkichukulia mziki as the core or will it be secondary?
Well, mziki imekuwa core from way back, but then kulingana pia na majukumu yale life yanatufanyia sahii, yani itakuwa secondary because kuna hustle zingine unafanya, mziki kuja na supplement kama Amuka alivyosema earlier on, anaifanya for the love of it. Sitaki kusema ni hobby, we are doing it for the love of it. If it pays, well and good. But at the same time tuko na hustle zingine tunafanya kando na music. Na ndo kitu sasa imewazaba ma artist wa as Kenya as a whole, because industry ya music sahii Kenya ianza kupay vile ina pay kama majuu. Pata established artist wengi wanakuwa paid through shows na hizo vitu zingine, but album sales ni minimal tu sana. Watu wana prefer download albums. Watu wataka kwenda kununua hata wiki album na kuma shilingi 500, kwa mtu anaona ni nyingi sana.
Unaona?
Sasa hizi show ambazo unazungumzia kama zile za majuu, Kenya hazipo. Hazipo hizo shows ambazo unazungumzia. Nairobi tunaongelea show moja ama mbili, Mombasa labda ni moja ama hakuna. And that's it. So hizi shows ziko wapi ambazo unaongelea?
Basically hizi show ziko, but then ni kujuana pia ati, because it's like you know who and who ambao anaweza kuconnect kwa hiyo issue, because kama hujui mtu hawezi kupata hiyo. They'll keep on saying that album sales ziko tu chini sana. Kitu iko ni hizo show, hata kama ni pesa kidogo, lakini at the end of the day unalipwa kitu.
Mbona unalalamika bana? Siku hizi kuna internet, eh? Ambapo watu wanauza miziki. Mbona usipeleke mziki wako kwenye online?
Sasa hiyo platform wajua watu wengi hawajai embrace as much as ziko online.
Na kuongelesha wewe, si wao, naongea na wewe.
Ziko online kama vile nilivyokuambia, ile mziki mnaifanya tu kama side, pia sijaweka hati itanilipa, but when the time comes that music will pay me, then mi nitakuwa tu fully fledged, ndio hapo nitasema si secondary, hii ndio inanilipa sahii. Alafu ukiangalia I'm not so much of a stage artist ama nini.
Stage artist, you're more of just a recording and okay.
Yeah, I'm working, yeah.
Kuna hili jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia sana, sound. African hip hop, Kenyan hip hop na sound. Je, wewe kama msanii umepata sound yako?
Mi nimepata sound yangu.
Upande wa production, si upande wa sauti.
So fusion sana, mi na fuse, naweza nika fuse neo soul na hip hop. Unajua ziko tofauti tofauti, kuna mtu akwambia kuna crunk, zimetokea nyingi yani, kuna ile old school, kuna hardcore hip hop ambao hata kwa radio times zingine haichezwi, but mi na prefer nikifuse na some neo soul, inakuwa kitu yani kila mtu anaweza kuembrace, mtu anaweza kujiidentify nayo. Now the good thing is that I don't curse in my verses and all that stuff. I
Kwani when you say you don't curse, it means you are a preacher or something close to that?
not really preaching, but I do edutainment. Kando na ile entertain, tujirushe nini, ni conscious music tu.
Edutainment.
Vile wengine wanaicoin wanasema ati gospel hip hop. There is nothing like gospel hip hop. Call it gospel rap.
What is
Unajua hip hop ni movement nyingine na gospel ni movement nyingine. Haziwezi zikafuse ati ikawa hip hop gospel.
umetuchanganya, hebu tupeleke polepole.
Vile nasema sasa, kama gospel watu wanasema it's a way of life, sio Christianity and all that stuff. Alafu hip hop pia watu wanasema pia ni way of life kivengine, na watu wameicoin sana hip hop, wanailinganisha na uhuni ama nini, kulingana na vitu ambavyo vinakuwa conveyed kwa hiyo muziki. So there is no way ile kitu ya kutoka kule secular inaweza ingia kwa church alafu tuicoin that tuitage gospel hip hop. Call it gospel rap. Rap ni rhythm and poetry, so it's like you use words from the Bible to rhyme. Rhythm, poetry, rhythm and poetry.
Okay. Aya, naomba bana unipeleke polepole. Hapo ni sawa kabisa. You're listening to The Underground, and today I'm speaking to JB, a member of Rapholics. In case you have any questions, remember you can post them on our Facebook fan page. That is The Underground KE. Find us on Twitter at The Underground KE. Rapholics is one of the groups that has been there for so many years in Kenya. Not more than Ukoo Flani, not more than Kalamashaka, but it has been there for some time. And you're trying to squeeze some juices of wisdom from one member. Here we're talking about JB. Nyinyi kama group mlipokuwa Rapholics, challenge gani mlikuwa nayo ambayo sasa hivi mnavyokuja pamoja mnadhania hiyo above that challenge, yani msha manage hiyo haitawatatiza tena?
As of now naweza nikasema pia ni kwa upendo wa aliye juu, the Most High, tumejiestablish sahii, tuweza tukamove sahii, tuweza tukalocate studios, tukaput stuff zetu together, tukaipeana kwa society. Not kama back then hata access ya kwenda tao ilikuwa hakuna, na tao ndo studios zilikuwa ziko. By then ndo tumemaliza skuli, at the same time watakana utafute kibarua uwe na yako kuji upkeep. Or there was no way ulikuwa unaweza kwenda kwa mbuyu wako ama madhako ati nipatie fare niende studio, na studio pia kule utakana ulipe, so hiyo ilikuwa tu hustle sana. Kitambo mseme mmecome up na instrumental mpaka mmeweka sauti zenu hapo, kitu kimetoka kwa CD, ilikuwa achievement tu kubwa. But now sasa tukakaa tukadecide to an hour, tukaingia tu pahali tukatoka na ngoma hata tano.
Okay. Listener, if you're joining us, we are going for a short break. We listen to one of the songs by JB of Rapholics. It's titled Si Matani.
Records. Once again. Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. Tulipoanza ni pagumu, silete wazimu. I slept backs with an angel. That's why I keep it real to the next level.
Na keep it real kimziki si mafix. Mambo za kumaindi maindi zitalandi lini? Yafaa ucheki kiwango cha kuchenchi, si wabadilika mpaka wajifogeti. Yes nazigeti, God you ni bless, stress nazifesi, rhymes nazitema, tena upesi upesi, yani si matani, toka mitahani, jayo ni bless, maheta wana hate, Rolex nipe track, ni flow navotaka, nifanye navotaka, mi ndio Mike Amuka, nshamuka sasa, na wachapa chapa, wote mavibaka, MCs chapa chapa. Chapa chapa, MCs chapa chwado. Chapa chapa, MCs chapa chwado. Chapa chapa, yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. Yani si matani, yani si matani.
Boy is born twice again.
Hii ni real, hii ni true story.
Rapaholic, check it out. Yo.
Mtaifeel, si mafix.
Like thoughts duppy, back in your mind, going back to some time, like when you used to cut and had to go to the back of the line. Look back and you find tracks to make you relax and decline. You're rapping about passing the nine when you be lacking divine inspiration. Talking of topics, a conversation while I drop it in the pocket, cause hip-hop's my occupation. I do it remarkably, I spark a leaf, possibly. You can follow me, tap into your cheek. Utilize your spiritual faculty accurately, use your memory to help you see clearly and get it back to me. Actually, nothing's new under the sun, so when life is stressing me, my remedy, bringing back sweet memories.
Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. GG, Rapholics, aka Fast Family.
Yeah. Mtaifeel, ama vipi?
Yani si matani, tulipoanza ni pagumu yani.
Sima fix.
Si matani yani.
S Army BK Army in the area.
Mtaifeel kila street.
My man Rogers.
Si matani.
JAY dash to the B alongside my
Amuka sasa. Waliodhani haitakuwa yani shakuwa yani. Tuna keep it real kila mitaa, kila street.
man E, Sergeant General, Capital D.
Yani wataifeel yani. Niko ndani ya cockpit Nairobi West. Niko jogging jogging yani kama kawaya yani. Ai. Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix. Yani si matani, yani si matani. Hii ni real, hii ni true story. Mtaifeel, si mafix.
Welcome back. That's the song called Si Matani by JB of Rapholics. In case you want to be part of this show, remember you can find us on Facebook. Our fan page is The Underground KE. Our Twitter handle is The Underground KE. Now tunakuja kipindi cha mwisho, kipindi cha Lala Salama, wanavyosoka wanavyosema.
Kabisa.
Umesema mixtape yako ulizindua inaitwa The Collection mwaka wa 2012. Uliuza miziki ngapi?
Kabisa. Hiyo roughly nilicome up na copies kama
Songa mbele kidogo, sidhani nakupata.
iza. Nilicome up na copies actually ile first batch nilitoa dozen moja ya boxi ilikuwa ina contain CD kama 350 na nilimanage kuziuza zote, each and every piece going for 500 shillings. It was good money. But tena ikaja ikatokea kwamba ilikuwa ni hustle sasa kusema unaipushia ile CD moja kuiuza, na kulikuwa na platforms kama hizo ambao tunaona sasa kwa ma SoundCloud, kwa ma Amazon, wapi ambao unaweza ukaweka music yako ukauza, Bandcamp, vitu kama hizo. But ile batch ya kwanza niliuza pesa nzuri.
So sasa hivi ukanyamaza tu.
Not really kunyamaza vile, music is still in me, I'm still doing projects.
No, naongelea hiyo mixtape. Sasa hivi mtu akitaka kuipata atakupigia simu.
Oh, after hiyo batch sasa kutoka bado inapata tu kwa Bandcamp, hata akitaka kunipigia simu, hiyo ndio inakuwa convenient.
Wauza shilingi ngapi?
CD moja shilingi 500 tu.
500.
Yeah.
500 ni kidogo sana bana.
Hiyo bei ya Kenya hiyo.
Mbona si 300?
Ukikata inategemea sasa, itategemea utajitetea vipi.
Bei ya kawaida.
Lakini 500 mnaona ndo standard.
Hiyo ndio standard sasa hivi.
Yeah, na ni kitu quality vipoa.
Aya, what's the future of you as an MC? Not even under Rapholics.
That's a tough one, man. Hiyo tu yani, mimi kitu na hope tu sana ni Mungu anijalie niweze kuwa na familia yangu mpaka mwisho, ni wa support, niweze kuwa providea vile wanataka, nisifail popote pale. Endeavors zangu pia personally, professionally, musically speaking, yani niwe tu perfected. Zile goals zangu zote niweze kuziachieve. Sasa siwezi kuzispecify because ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Aya, after mixtape iwekwe kando, imekusupport kwa miaka miwili mitatu hivi.
Tuongelee kuna kitu ambacho unataka kufanya wewe kama wewe. Wachana na Rapholics sasa hivi. Nielezee tu wewe kama wewe. Kuna tungojee mixtape nyingine, tungojee album. Tutarajie nini?
Obviously nataka kwanza nifanye extended play yangu, niweze kujirediscover nikiwa solo, cause mostly vitu ambao nafanya mimi nime include ma artist tofauti tofauti. Nataka kitu najiproducia beat, najichukua vocal mwenyewe, kila kitu, choruses, everything.
So tutarajie album mpya, tutarajie video nyingi zaidi.
Tutarajia album mpya, video nyingi nda zaidi in the near future, that is.
In the near future. Sasa kuna wenye wanakusikiza sasa hivi. More so I want you to talk to people who are doubling up like you.
Yeah.
They're actually MCs at the same time they're doing production. What is your word of wisdom or counsel?
Keep it real to yourself. Do what you love to do. Usifanye kitu ambao hupendi kufanya, cause haita kulead popote. Wewe fuata tu calling yako. Ukifeel production ndo yako, fanya. Ukifeel unaweza ukacombine production na corporate life.
Hiyo ni
Hata niko sijaongea hapo mbeleni, cause pia niko kwa hiyo corporate world pia.
corporate world yako ni ipi? Wafanya kwenye benki au?
Not really in a bank, but I work in a telecommunication company where we supply Samsung mobile handsets. Yeah.
So you're doubling up. Hiyo ni sawa kabisa.
Yeah.
Sasa watu wakitaka miziki yako wakupate wapi?
SoundCloud JB itatokea tu pale, free downloads. Kuna pia ile ukitaka kusupport unaweza ukalipia. Unajua ni option mbili, na mtu ana prefer download, kuna mwingine ana prefer kusupport kwamba anailipia hiyo achukue muziki wako. SoundCloud pia the same JB utanipata. Facebook ukiingia kwa ile wanaitaga Reverb Nation utapata the collection hapo. Still type JB itakuja tu hivyo hivyo. Yeah.
Haya, nakushukuru bana. Mate yangu yameisha.
Karibu.
Nakushukuru sana umekuja kwenye studio. Na sasa hivi we'll be winding up the interview by listening to his last song. It's titled Work in Progress. I want to thank you so much for coming to our studio.
Same to you, man. Appreciate your time.
Okay, thank you.
So hard to bear when you feel like there's no one who cares. There are times you feel all hope is gone. Don't lose faith and just keep holding on and on and on. Keep holding on and on and on.
My mother believed that a star was born on June 22nd. A man that was trying to go to war with any weapon. He had to learn the flaws and learn the walls before he stepped in. Align with the Lord that catch him. Align the Lord who sent him to the Father in heaven. With Father in heaven telling his mom, calling the reverend, so him be God. Instead of God, he got to hell to stay in the dark. He getting lost in the dead end. And it's two roads in life to take. And you're speeding up the wrong one with dollar signs on your license plate. You did wrong. There ain't no such thing as a right mistake. Which what that we all really like you to trace. And it's like, even though your mom's beat your lot as a kid may give you a right reason to stop. It's when your mama saying, I'm cooking, boy, don't touch the soup from the pot. You had to go touch it, you had to go to see if it's hot. It's like you had some other reasons to believe it or not. You ask him, but believe it or not, you need to start.
Life can sometimes be so hard to bear when you feel like there's no one who cares. There are times you feel all hope is gone. Don't lose faith and just keep holding on and on and on. Keep holding on and on and on.
Yeah, in the name of the Father, the Son, and the Spirit, I'm Catholic. So I run to his ways like a Kenyan athlete. If I was new, I would live consciously, but live in the matrix. I choose the red pill if that would help find the truth. It gets chronic. I'm on it, searching for meaning and purpose. I read in between the lines. I get the message from the lines. By his grace, I go for mine. I'm living on the compass before clock state of mind. It's logic despite the fear of things. I see things clear. And to my peers, there are bigger things in life, so stay clear. Broken homes and so many poems written on them. So many with bad backgrounds with success on them. Live and grind for him, teach others for him. If you wanna see him, I testify. Every time I'm quiet, it's like I stroll down memory lane. I see things I should have done before I got to the stage I'm in. I don't regret a thing though I get a crucifix on my chain. He's for us all, the good and bad, so we all get to the rain. Nothing can stop my quest, like nobody can stop his reign. If things happen, they got to happen, so they teach me despite the pain. He's the only king you better know, don't be wary. It's common sense, knowledge rules supreme, most death it's quality.
Nowadays, I see society is only superficial. Material wealth is what defines an individual. No one's really out to try and build upon the character, cause others gonna laugh at you when certain people mad at you. The road of self-sufficiency and easy, especially when you're dealing with gangs, it ain't easy. The World needs you, like the world needs me. We can all combine minds to see this whole thing through. Politician lies and deceivers as a malleable. We need to take action and hold them all accountable.
How could it be? How could this be? I wanna be what I'm destined to be. See, I make my judgment clear, separate fake and real. Like Moses did to the Red Sea, check history, history. No more speed down, what I'm chasing is amazing. I'm stretched out until I get out. Sacrifice yourself like Jesus. Yes, he did, Jesus. You doubting, yes, indeed he did us.
Life can sometimes be so hard to bear when you feel like there's no one who cares. There are times you feel all hope